Mnamo Novemba 1 kila mwaka Kanisa Katoliki huadhimisha sikukuu ya watakatifu wote. Kanisa Katoliki ni takatifu, ni takatifu hasa kwa sababu ya kichwa chake, yaani Yesu Kristu. Aidha, kanisa ni takatifu sababu lilikuwa na watakatifu wengi tangu chimbuko lake na litadumu kuwa nao mpaka mwisho wa dunia, nayo idadi yao ni kubwa sana kiasi kwamba siku za mwaka hazitoshi kabisa kuwaheshimu wote. Kunao mashahidi, mabikira, watakatifu wengi maelfu kwa maelfu, wala hatuwezi hata kuijua orodha kamili ya majina yao. Kwa hiyo kanisa limeiweka sikukuu hii ya tarehe ya kwanza ya mwezi Novemba ili iwe sikukuu ya kuwaheshimu hao wote. Na tena kanisa huambia watoto wake hivi: inueni mioyo yenu, matajiri kwa maskini, wakubwa kwa wadogo, wote kwa ujumla tunahitaji heri na raha. Lakini raha hii ya milele haipatikani hapa duniani. Hata hivyo, raha hii inaanzia hapa duniani kwa njia ya maisha safi katika Kristo. Roho zetu zitatulia tu ikiwa tutajaliwa kumwona Mungu mbinguni. Watakatifu tunaowaheshimu hivi leo walikuwa binadamu kama tulivyo sisi. Walipigana vita dhidi ya tamaa za mwili, majivuno, mali, anasa, uzembe, uvivu pamoja na wivu. Walifaulu kuwashinda adui hao wote wakitumaini tu neema ya Mungu. Basi ikiwa hao ndugu zetu waliweza kufika mbinguni, kwa nini hata sisi tusiweze kufika huko? Vita vinavyodumu kwa miaka michache hapa duniani vitatuletea furaha ya milele mbinguni. Yafaa sana kuwaomba watakatifu, kwani wao ni marafiki wa Mungu. Mungu atawapa chochote kile wanachokiomba kwa ajili yetu. Wao wanatupenda sisi na wanatamani sana nasi tupate kuokoka. Hivyo ikiwa sasa tunahangaika na kusumbuka, tusikate tamaa. Yafaa tuinue mioyo yetu juu, tuzitazame mbingu jinsi zilivyo nzuri, na tuseme: enyi watakatifu wote mtusimamie, enyi watakatifu wote mtuombee. Tafadhali usisahau kushiriki na mwenzio ujumbe huu kumkumbusha juu ya sikukuu ya watakatifu wote mnamo Novemba 1. Nikutakie wakati mwema.